Mubarak.
Mimi swali langu kuhusiana na jambo la ndoa, kwamba katika masharti ya ndoa ni mtu kutoa mahari.
Naam.
Lakini kuna hadithi ya Mtume ile thalathun jidduhunna jiddun.
Naam.
Wa hazluhunna jiddun.
Jiddun, naam.
Yani mtu kamwambia mwenzake kwamba nimekupa
Masharehesha hadithi watu waelewe. Hadithi Mtume anasema nini?
Mambo matatu yana jiddun jiddun,
Thalatha jidduhunna wa hazluhunna jidd. Maana yake nini?
Kwamba utani wake ndo ukweli wake na
Yani Mtume anasema kitu tatu ukweli wake ni ukweli,
Naam. Naam.
mzaha wake ni kweli.
Ukweli ni Yeah.
Naam. Au utani wake ni kweli.
Ukweli ni.
Naam. Kitu gani?
Sasa mtu kamwambia mwenzake kwamba nimekuozesha binti yangu, na yule akasema nimekubali, lakini pasi na mahari. Je, hii ndoa inasihi? Sababu ni katika utani.
Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wasahbihi wa baad. Hii swali nyinyi mmesikia wote, jawabu itakuwa ifuatayo. Hii ndoa itakuwa sahihi baada ya baba kurudi kwa binti yake, maana mimi nimekuozesha fulani, kama sema baba, amri yako siwezi kuvunja. Hii ndoa hapa hajafunga kabisa, sio maana atachukua ataondoka naye. Kwa kwanza aulize binti amekubali, tena washahidi awaje, tena atoa mahari, baadaye wanajiandaa harusi, umeelewa? Lakini hii bidhaa yetu ya mwafaka, huenda hii mwafaka hii ndio kubali. Hadithi nyingine nasema lazima binti akubali, silazimishe. Huo hadithi kabisa tumesoma. Ni mke mmoja amekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema, ewe Mtume wa Allah, inafaa wazazi kumlazimisha binti kumwozesha mume ambaye yeye hataki bila kumshauri? Mtume anasema hapana. Sasa babangu huyu kaniozesha mtoto wa kakake. Mtume anasema ndoa hamna hapo. Bali kusema muhimu, huyu jamaa akashtuka. Mwalimu kasema, Mtume wa Allah, mimi nakubali kwa sababu nataka nifahamishe wazee wa binti wana khiari, sio tu unachukua hela kule ndio chukua tu. Mwalimu kajua hata wanapeleka wapi, huyu sio mbuzi, binadamu lazima. Lakini vile vile binti mabinti na vijana wadogo aangalie.